Uchunguzi unaendelea na utakapokamilika tutawafikisha mahakamani watuhumiwa wote 13 kwa kosa hilo la kuchepusha ama wizi wa viuatilifu hivyo. Hili jambo si la mara moja. Katika uchunguzi tumebaini kwamba kumbe ni kwa kipindi wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa hiyo uwezekano wa kuwapata na watu wengine waliohusika pia upo, na ndio maana tunasema tunaendelea na uchunguzi. Lakini katika hilo nimependa kutoa rai kwa viongozi wote wa vyama vya ushirika na wananchi kwa ujumla, tuache kabisa vitendo hivyo vya kuchepusha ama kufanya wizi wa pembejeo za ruzuku ambazo serikali kwa maksudi imezitoa kwa ajili ya wakulima waweze kuhudumia mashamba yao.
Kwa nashukuru sana jeshi la polisi kwa jitihada ambazo wamekuwa wakizifanya ambazo tuna imani itaenda kuleta matokeo chanya katika usambazaji wa pembejeo za korosho. Kama mnavyofahamu, vitendo ambavyo vikiwa vikifanywa na baadhi ya watu ambao sio waaminifu, aidha maafisa ushirika au viongozi wa vyama vya ushirika au mtu mwingine yeyote wa serikali, matokeo yake ni kwamba tunajikuta baadhi ya wakulima ambao wangestahili kupata zile pembejeo wanakuwa hawapati, kwa sababu baadhi ya watatu wachache ambao wamekuwa wamefanya udanganyifu na kujipatia pembejeo nyingi kuliko ambavyo wanastahili. Kwa hiyo jambo hili limekuwa likiathiri jitihada za serikali, hususan serikali ya sita ambayo imejinasibu katika kumsaidia mkulima kwa kumpatia pembejeo kwa ruzuku ya asilimia 100. Kwa hiyo jitihada hizi ambazo sisi bodi ya korosho tunashirikiana na jeshi la polisi, tuna imani itatusaidia sana katika kuwakamata watu wote ambao wanajihusisha na hivi vitendo ambavyo sio vitendo halali